Vipi ndugu?
Mbona unaniita kama unanidai?
Sikudai. Au uko unapandisha kuku?
Mbona unaniita kama unanidai?
Kudai bwana na wewe, mimi nikudai nini?
Sasa wewe unaniita kwa nguvu namna hiyo.
Mimi nifikiri unaingia hivi bondeni.
Ndio, kwa nini uniite kwa nguvu namna hiyo?
Sasa ungesikiaje?
Ndio uniite kwa nguvu wakati mtu hapa na hapa.
Yaani ulivyokuwa unapita hivi nikafikiri unapandisha hivi.
Ehe, sema unataka nini?
Kumbe unakuja huku.
Unataka nini?
Mimi kwa nakufuata wewe ndugu yangu.
Shida.
Shida ipo lakini sasa inabidi tukae sehemu nini tu.
Ah, muda wa kukaa na mtu sina.
Sasa tunaongea hivi wima wima ndugu yangu, wakati jambo lenyewe zito, inabidi tukae tujue tunafanya nini.
Hilo jambo mimi linahusiana nalo nini?
Ha?
Hilo jambo lako zito mimi linanihusu nini?
Wewe unahusika kama moja ya familia yangu, unajua?
Kwenye
Unajua familia kusaidiana. Sasa mimi napopata changamoto lazima niwafuate marafiki. Marafiki ndio wanisaidie.
Wewe ulikuwa unaenda hivi hivi?
Yaani mimi nilikuwa nashuka hivi nije kukutafuta wewe.
Huko.
Na nikajua ndo utakuwa pale kwenye banda la.
Akantafute huko. Kantafute huko sasa.
Nanga usinifanyie hivyo bwana. Mimi mdogo wako bwana.
Wewe umenitafuta hujanitafuta?
Sisi si ndo nimekuona hapa ndo.
Wapi? Wapi?
Ha?
Angalia huku fanya tujaonana.
Nanga. Mimi nimekuona hapa sasa uniambie tena mimi nikakutafute bwana. Wewe kama tunaingia hivi twende basi huku nakuambia basi. Au twende tukatulie sehemu.
Sina hela ba.
Basi mimi ngoja nikupange hapa hapa. Sio kesi. Sikiliza. Mimi nishakuwa. Au vipi bwana? Usicheke.
Sikiliza, ngoja hayo mambo mtafuta Anko Musa. Tafuta.
Wewe mwenyewe bwana.
Sitaki kuhusika na chochote.
Sasa unajua nini?
Sitaki kuhusika na chochote. Mimi mchango nitatoa. Ila sitaki sijui barua, sitaki sijui nini, sitaki nini. Tafuta Anko Musa awe mshenga, Kevo atakusindikiza, mimi nitatafuta Kigoma. Kwisha.
Sio swala la ushenga. Hili swala lingine kabisa. Umeona? Ambalo wewe kidogo unaweza ukafiti. Sasa mimi nakwambia nimekuwa kwa ajili gani? Mimi sasa hivi najimudu, umesoma eh? Na kilichoniuma bi mkubwa kanipigia simu na nini. Unajua mimi na mtoto. Umeona? Sema mtoto mwenyewe kwa mama yake. Si unajua mimi kipindi anapatikana sikuwa sawa kidogo, ndio maana nikaweka pembeni, umeona?
Ndio. Ndio. Wakuma kiki.
Hawakike. Umeona? Kwa sasa naona kama muda fulani hivi sasa na mimi mwanangu, umeona bwana, niishi naye hata nimpeleke kwa bi mkubwa pale amuone nini. Sasa mimi nataka tumfuate mtoto. Nisome.
Sawa, pigie simu mamake amlete.
Yaani wewe unajua situation ilivyokuwa. Kwa pale, yani nikisema naenda na mtu mzima kidogo, unajua ile kwa ajili ya kwenda pale kuongea nao nini, mimi nimchukue.
Ya kwamba tunaenda kuongea nao nini? Tunaenda kuongea nao nini? Mtoto wa miaka mingapi?
Uone.
Mtoto wa miaka mingapi?
Mtoto ana miaka kama 10 na.
10 na. Wewe hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
Kufanya nini yani?
Yaani hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
Mimi nipo vizuri sasa hivi, si ndio maana tuna
Hiyo miaka 10 na umefanya nini kama baba?
kufanyaje bwana nanga na wewe?
Yaani umehudumia nini? Kuanzia mimba mpaka mtoto atimiza miaka 10 wewe umehusika na nini? Kuweka mimba tu.
Kwani mimi nimekuambiaje?
Kwa umehusika kuweka mimba tu.
Mimi mwanzo kidogo mambo hayakuwa sawa.
Sasa hivi ndio uko sawa.
Umeona eh? Sasa hivi angalau yani umeona eh?
Chumba kimoja unakaa. Angalau. Mimi pale tukienda tunaenda kuongeaje, nipe maneno.
Pale unayashumu kama wewe ni mjomba wangu, unajua zile. Sababu ile naye sana kana mama yake. Kwa tukienda pale bwana, huu muda sahihi wa mtoto amjue baba yake. Kishamjua baba yake, angalau aende akajua upande wa baba yake, atujue sisi wewe sasa, atujue sisi wajomba zake na nini na nini na nini na nini na nini. Afu zeni anaweza akarudi. Yaani tu aone na nili afu arudi wao waende.
Oh. Sawa, mimi nimewakubalia, ila mtoto nimetumia gharama zangu nyingi, kumbe ana baba yake. Mimi tu kwa sababu hii familia na sitaki iende mbali, naombeni milioni 3 yangu.
Milioni 3 ya nini sasa na
Wewe mtoto wewe si umebahatika kuweka mimba tu?
sasa milioni 3 yote ya nini?
Kwani mwanao anakula nini? Vumbi? Mwanao anavaa migomba?
Mwanao anatibiwa nini? Miti shamba.
Sawa.
Na hiyo mtu kafanya favor. Yaani milioni 3 mtu kafanya favor.
Sasa kwa ana kwa kama namnunua sasa au inakuwaje?
Ah, ukiwa unataka ukamuokote, kaokote kama watoto kuna sema wanaokotwa.
Ah, hata hivyo ujue ile si mwanangu, ile si haki yangu. Yaani umenisoma?
Sikiliza, haki yako ulikuwa unahusika nayo vipi? Yaani pale umesikia kuna mama mtu ana uwezo wa kumwambia hata wewe sio baba yake, alikosea tu kitete cha mimba kukwambia wewe ndo baba mtoto. Wewe hujahusika chochote mpaka mtoto atimiza miaka 10. Na mwanamke ana huruma mpaka sasa hivi anasema wewe ndo baba mtoto.
Ah, ye mwenyewe anajua sasa, kwani ajui bwana?
Ah, yaani swala sio kujua. Swala hata mimi tu ningebadilisha akili, nampa mtu yoyote. Yoyote.
Acha mambo hayo bwana Nanga bwana.
Swala sio mambo hayo. Swala ni hivi. Wewe baba, labda nikwambie kitu kimoja. Nyinyi ndio watu mnaofanya watoto wa mitaani wanaongezeka.
Ah.
Nyinyi ndio mnafanya machokola wanaongezeka. Nyinyi ndio mnafanya panyarodi wanaongezeka. Ngoja nikwambie, kwani mwanamke akata deti na wewe alijua wewe ni Balesa? Alijua wewe ni Mo?
Ah.
Sasa mpaka amebeba mimba aidha utoto au ameona ni mwanaume unafaa. Wewe ungekuwa hata unajionyesha sura yako mpaka wakakutimua, unapata cha kuzungumza. Mwanangu walinitimua kwa sababu nilikuwa sina kitu. Eti wewe unajiamulia mwenyewe kabisa eti hiyo miaka hiyo yote mimi nilikuwa sijajipata, afadhali sasa hivi.
Sasa yule mwanamke ataenda kuishi na mchizi.
Ehe.
Alafu mwanangu anakuwa na nanili mwingine inakuwaje sasa?
Kwani sasa hivi mwanao anaishi na wewe?
Sawa, lakini bora pale ipo na
Sasa unajuaje kama mwanao ana baba zaidi ya wanne?
hawezi kwa pale pale, hawezi sasa pale.
Ah, pale pale hawezi vipi?
Ila anavyosikia ndo hivyo. Kwa hiyo sasa mimi inabidi mtoto yule nimchukue.
Ngoja nikuelekeze kitu. Ngoja, bibi yake anafanya kazi gani?
Bibi.
Haya, kama kuna mtu analeta vipaseli pale, apokee. Mtoto anatakiwa matunzo, mtoto anatakiwa matumizi, mtoto anatakiwa uangalifu. Na uwezo kumwangalia mtoto kama una chakula. Wewe unakaa miaka 10 afu unakuja kuniambia unakuja kunichuza mimi? Au unanichuza mimi? Wewe unanichuza mimi? Eti unaniokota kabisa eti wewe unaenda pale unakuwa kama mjomba. Mjomba wa nyoko.
Kwa ndugu yangu kweli unashindwa kunisaidia mimi kwenye jambo kama hili.
Mimi na wewe kwanza sio ndugu je. Wewe mwaya, mimi mguu. Mimi na sio ndugu. Wewe ulichobugi miaka yote hiyo ulikuwa unafanya nini? Miaka yote ulikuwa unafanya nini? Yaani at least ujue wanakupa sasa. Wanaume tunakuwa na plan. Ukimpa mtu mimba, una uwezo wa kuilea. Unapambana ukipata 10,000 unaenda. Unatukanwa lakini umepeleka 10,000. Unapambana ukipata 20,000 unaenda. Unatukanwa lakini umepeleka 20,000. Kaa hata miezi 7 una kitu. Ila siku ukipata 50,000 nenda ipeleke yote. Mungu mwenyewe anakupigania. Wewe unakaa kaa lofa hapa miaka yote hiyo afu unataka mtoto gani?
Tazama